Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 13 na kichwa cha somo kinasema Jua la Haki. Na kabla tujaendelea tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wasaa huu, muda huu tunaposoma neno lako, fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Mathayo 4 fungu la 16, nalo limeandikwa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Inatupasa kuomba zaidi na kutembea kwa unyenyekevu na kwa imani zaidi. Kristo alikuwa mkamilifu katika ubinadamu wake, na kwa kadiri tunavyokuwa na imani zaidi kwake kama ukamilifu wetu, ndivyo tutakavyotembea kwa unyenyekevu pamoja na Mungu, na kwa kadiri tunavyojiweka wakfu kwake zaidi, ndivyo ubinafsi utakavyoacha kuingilia kati ya Mungu na ubinadamu. Ni kwa njia hiyo tu tunaweza kustahimili kumwona yeye asiyeonekana. Kristo alikuja katika ulimwengu wetu kumfunua Mungu kwa wanaume na wanawake na kuwaongoza kwa Mungu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, alitangaza Yohana 8 fungu la 12. Ni kitu gani kilichomfanya kuwa nuru ya ulimwengu? Ilikuwa kitu hiki: alishuka kutoka mbinguni. Yeye ni mwalimu wa kweli aliyetumwa na Mungu. Yeye alikuwa yule aliyechaguliwa kufunua tabia ya Mungu kwa ulimwengu. Yeye ni nyota inayong'aa ya asubuhi. Yeye ni jua la haki, nuru ya kuangazia mataifa na utukufu watu wake Israel. Yohana alitangaza, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Yohana 1 fungu la 9. Tunaweza kumwomba Baba wetu tukijua kuwa tutapokea. Tunahitaji zaidi upole na unyenyekevu wa Kristo ili tuweze kuwa na upendo wa dhati miongoni mwetu. Ndipo tutaweza kuomba, ndipo tutaweza kuombeana kwa Mungu. Kwa njia hiyo tutathibitisha ukweli wa neno hili, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Yakobo 5 fungu la 16. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Zaburi 25 fungu la 14. Lakini wale ambao Bwana anawatumia wapo katika hatari ya kutegemea mbinu za kibinadamu. Kuna jambo kubwa linahitaji kufanyika. Kama hitaji la kwenda daima pamoja na Mungu, ndipo vijizuu vya mafundisho makuu vitachapishwa na kugawiwa. Maombi ya imani vitafanya mambo makubwa zaidi kuliko mambo yanayoweza kufanywa na nguvu nyingine yoyote duniani. Hatuna haja ya kuwa na wasiwasi wala mashaka. Mwanadamu hawezi kwenda kila mahali wala kufanya kila kitu kinachotakiwa kufanywa. Mara nyingi mapungufu huonekana katika kazi, lakini tunapoonesha tumaini lisiloyumba kwa Mungu bila kutegemea uwezo au talanta za kibinadamu, ukweli utasonga mbele. Hebu tuweke mambo yote katika mikono ya Mungu, tukimwachia ayafanyie kazi katika njia yake mwenyewe anayoiona kuwa inafaa na kulingana na mapenzi yake mwenyewe, akimtumia mtu yeyote ambaye atamchagua. Wale wanaoonekana kuwa dhaifu, Mungu anaweza kuwatumia wakiwa wanyenyekevu. Manuscript 120 1898. Tafakari zaidi. Ni kwa jinsi gani maombi na imani vimeathiri jinsi ninavyomshuhudia Kristo? Ni kwa vipi baraka hizi za kiroho zimebadili jinsi ninavyohusiana na Mungu?